Habari mpenzi mtazamaji wa Malaika TV, karibu tena kwenye kipindi chako pendwa ukipendacho cha Mtafutaji Hachoki. Na leo hii tuko Kijichi jijini Dar es Salaam ambapo leo tumemtembelea msanii mkubwa maarufu kwa jina Hanifa Maulid ama Chiku wa Kombolela. Na leo tumeweza kumtembelea, kubwa hasa ni kupiga naye story kuhusiana na dili lake aliweza kupata la kuwa balozi wa CRDB Benki, na vile vile tutaweza kujua kuhusiana na tamthilia yake, mafanikio yake na maisha yake pia kwa ujumla. Na hapa tutaweza kupiga naye story, tuko naye mbele yetu. Langu jina naitwa Mariam Makao, karibu. Dachiku, unatutegemea nini mazuri kutoka kwako na kazi zako na mambo mengine ambayo unaweza ukatuambia ndani ya channel yetu ya Malaika TV?
Kwangu wategemee mambo mazuri, wategemee vitu vizuri, wategemee kubadilika pia, kwa sababu sanaa bwana ina uchezaji tofauti tofauti, kwa sababu kuna wasanii wengine wanabeba wakihusika mmoja tu, yani kwamba yani wao ni yani mfano yani kwamba wao yani sio nizungumzie vipi ili watu waelewe. Lakini kuna husika tofauti tofauti. Kuna msanii mwingine mfano namzungumzia Mwadawa au Bistar. Bistar ni mchezaji ambaye anabadilika. Yani unapomweka anakaa, lakini kuna watu wengine hawabadiliki. Yani wao kama ni fulani ni fulani tu.
Fulani tu siku zote.
Ehe, siku zote ni hivyo, lakini uchezaji unakuwa ubadiliki. Lakini namuomba Mwenyezi Mungu sana niwe msanii ambaye nabadilika kulingana na karakta ambayo napewa.
Inshallah, badilika. Napewa.
Kingine, wadau wakitaka kitu, wakitaka kwamba fulani awepo, ni kwamba unakuwepo. Umenielewa eh? Mfano kama Kombolela season 2 ni wadau wametaka, wamepiga kelele, wamefanya hiki, wamefanya hiki.
Ndio, ndio. Okay. Ndio, ndio, kutokana na kazi yenu ilikuwa nzuri.
Umenielewa, kutokana na kazi yetu wameiomba, kwa maana hiyo yani ni wao wa Tanzania ndio wameturudisha sisi na sio nguvu zetu sisi. Ni Mwenyezi Mungu pamoja na Watanzania ndio wameturudisha.
Kwa kuwa mnaonekana katika jamii mnachokifanya.
Ehe, umeona. Kwa hiyo nawategemea wao pia. Unajua wakipiga debe wao kwamba yani hapa sisi tunamtaka mtu fulani, basi unakuwa. Kingine kuna wengine wanakuwa matarajio yako nini, labda na wewe utakuwa na production yako. My dear, kwa sasa hivi sifikirii kuwa na yani kufikiria labda mimi niwe na production yangu bado. Yani nawajibu leo kwamba mimi bado.
Bado upo sana.
Mimi ni mwanafunzi kwenye hii tasnia.
Ndio.
Kwa maana kuna vitu vya kujifunza.
Lazima ujifunze.
Ukiniambia katika upande wa taarabu kwamba labda naweza kusema kwamba nimechelewa, yes, naweza kusema muda wote naweza kuwa na bendi yangu tayari na experience na kile kitu.
Taarabu.
Lakini unakuta kuna wasanii mtu amecheza labda tamthilia hizo mbili tu au tatu, tayari anataka na yeye awe ni producer.
Ndio.
Umenielewa?
Unawashauri vipi watu kama hao?
Watulie kwanza, hebu cheza kwanza, kipaji chako kionekane. Tunaenda wote?
Ewa.
Haya. Hebu tulia kwanza, hebu fanya kwanza kile kitu ambacho kimekufanya nini? Kimekutambulisha kwanza. Usipende kwenda side B, side A hujaimaliza ama hujaifanya.
Hujamaliza.
Hao ambao unawakuta wamehaso tayari wana experience na wanachokifanya. Kwa hiyo usikurupuke. Umeona? Yaani mtu kacheza sini mbili au kacheza nani, anataka kuwa ana miaka miwili sijui tayari anataka kuwa na yeye producer. My dear, producer ina kazi.
Ndio.
Producer ina mambo mengi, inatakiwa uwe na moyo, uwe na kipaji, uwe na mambo mengi sana. Umenielewa?
Ndio.
Lakini ukisema ukurupuke kwamba mimi nimecheza nimeonekana kwenye sini mbili tatu na mimi nataka niwe na ni production yangu tayari na watu na wakasti sijui.
Ndio.